Bana mko sana, anza. Yes, bana tuko live hapa Amelinda katika usiku ambao Ibraah all the way kutoka Konde Gang, Chinga limetoroka Milembe, tuko naye hapa amekuja kuzindua na listening party pamoja ya EP yake ya piano. Tuzungumze naye live hapa, tuzungumze naye mbili matatu kuhusiana na listening party hii. Bana Ibraah, inakuaje?
Mimi niko vizuri wakubwa.
Hongera sana, umepoa sana.
Swala la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa inatuzidi kupongeza pia, sio swala dogo kukutanisha industry katika usiku mmoja kuweza kusikiliza EP yako.
Yeah.
Unajisikiaje kwenye hili ambalo umefikia hatua hii?
Nijibu sahihi tu kwamba ni ukubwa na siku zote ndio hichi kitu ambacho nilikuwa nakipigania. So it's my time and twende tukaenjoy muziki mzuri.
Sawa sawa.
Ibraah, uliwaahidi watu kwamba utaanza kufanya I mean singeli, lakini umetoa EP ambayo ni amapiano, yenyewe inaitwa Air Piano.
Yeah. Mimi nimenyoka sana. Niliwaambia mwakani naanza kuinvest kwenye muziki wa singeli. So huu mwaka tumetoa, tunafunga mwaka, tumefunga mwaka. Lakini hii ni kama kuwa bless mashabiki zangu kwa sababu walimiss sana muziki wangu mwaka jana. So nimeamua kufanya hichi na imani kitaenda kuwa kikubwa zaidi mtaa.
So ngoma zote saba ni amapiano.
Ziko piano ambazo ni sweet line za mapenzi zinasikilizika, zina mahazi pia ya Bongo Flava, lakini ni piano, yes.
Okay.
Yeah.
Tumesikia kionjo cha wimbo wa Harmonize ambao umemshirikisha na ametease kidogo kwamba hao wote wanaweza kawa wanawake lakini mama yenu ni Kajala.
Yeah.
Ile ilikuwa ndo mpango wa promo yenyewe au kwenye ngoma huko kuna mapenzi juu ya Kajala ameelezewa?
Mzee Konde bana. Tembo bana. Mimi niseme tu ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize sio mtoto, umeona. Kwa kama mwenyewe alizungumzia hivyo na mimi nalikubali kama lilivyo kwamba mzee tata mpingaje mzee mwenyewe kasema.
Oh, yeah.
Ndio mama yetu basi, atabaki kwa mama.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe una bless kabisa kwamba yule ndo mama yetu.
Kwa sababu mzee kasema alipo nipo.
Kwa ufupi nitoshe kusema kwamba wamepita mama wengi ila Kajala nyewe ndio mmempitisha 100%.
Da, binadamu bana. Sijajua kwa sababu haya ni mapenzi yao. Unajua mapenzi ni ya watu wawili, sio watu watatu wala wanne. So wao ndo wanajuana zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, 2024 umekuwa mwaka bora sana kwako, tukupongeze. Kila unalogusa hit song, umegusa pande wa singeli limeondoka, Bongo Flava limeondoka, collab zimeondoka.
Yeah.
Pengine naweza tukasema ni mwaka wa faida sana kwako hivyo.
Mimi nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikipigania kwa nguvu zangu, so kama nilivyosema tu ni mdangu ya. Na nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamenifanya nakuwa na nguvu kila siku, kwa sababu kila ninachokifanya naona kinafanya wonders pia. So sio kwa kila msanii anaweza kufanya kitu kizuri muda wote. Yeah, so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kama mkwala hivi, tukutane mwakani kwamba hii haitoshelezi.
Hapana, ni kama nilivyosema tu kwa bless wana, kwa sababu mimi naamini mtaa umenimiss sana. Na vingi vya kuonyesha mtaa zaidi ya nilivyovifanya, so yeah.
Kuna interview yako ulisema kwamba mimi simuogopi Harmonize wala Diamond, na Harmonize akaja kurespond kwenye interview kwamba kwenye collab inayokuja nitakuja kukuonyesha mdogo wangu kwamba unatakiwa uniogope sana, na leo ameweka kwamba hakuna mtu aliyewahi kuandika wimbo wa Kiingereza ukaenda viral na yeye ndo ataleta Grammy.
Yeah.
Msimamo wako ukoje mpaka sasa hivi kwenye kuwaogopa hawa watu?
Mimi narudi tu kusema kwamba mimi simuogopi mtu yoyote na sihofii chochote kwa sababu ninachokifanya ni kazi yangu. So why nifanye kazi yangu wakati namuogopa mtu? Namhofia nani sasa?
So hata baba yako, babu yako wote waogope.
Yeah. I don't care.
Okay.
Yeah, of course.
That's the spirit.
Okay. EP yako unaitoa katikati ya kazi nyingi za wasanii, ikihusishwa pia na Marioo aliacha albamu yake.
Yeah.
Hatukukaa hata miaka hata mawiki hata miezi ukaamua leo drop bwana lako, maanake competition ni kubwa pia Ibraah. Kipi umejipanga kwenye hili kwamba pengine nimewasikilizia mwaka umeenda ameachia maalbum na ma EP na kuja kumalizia la kwangu sasa?
Mimi niseme tu mziki wa Tanzania umekuwa sana. Na mimi ninachoamini kila shabiki ana sikio la kusikiliza mziki wake ambao anausikia kwamba huu ni mziki na kufeel kwamba huu ni mziki. So it's our time, kila mtu afanye kile kitu ambacho anaamini hichi ni faida kwangu na ndio msimamo wangu. So to me naona sio kweli nikae eti nisitoe wimbo kwa sababu fulani ametoa wimbo, kwa sababu mimi sili kwake. Yeye hanilishi na familia inanitegemea bro. So how come?
Sawa sawa.
Yeah.
Swala mwisho, swala mwisho.
Ibraah, kwenye EP yako msanii kutokea Tanzania amekuwepo Harmonize peke yake na amekuwa akifanya kazi na wasanii wa Tanzania wengi sana. Pengine nataka nipate maelezo kwa nini wasanii wa Tanzania wengine hujawapa time kabisa kwenye EP yako.
Harmonize ni msanii ambaye nakaa naye kwa muda mrefu, na hata nilipotengeneza ya piano pia ilikuwa nitoe EP ya kwangu mwenyewe peke yangu, lakini yani nitoe nyimbo ambazo zote ni za kwangu mwenyewe nimefanya. Niliposikiza EP yangu, kulikuwa kuna wimbo ulikuwa uko nje, kwa sababu mara ya kwanza nilitaka nitoe nyimbo 6.
Lakini nikausikiliza wimbo nikaona kama ni muda wake wa kutoka. So nikafanya verse ya kwanza nikampelekea mzee, nikamwambia mzee, nimeua jana verse moja. Bless verse la pili hapa tuondoke. Yeah, so yeah.
Ibraah ni mtu busy sana, naamini pia hata watu wengi umealika pia. Katika watu ambao umealika pia Baba Levo mwaliko wake kwenye usiku wa leo pia upo ama hauja bless uwepo wake leo hapa?
Mimi nimealika comedian wote. Nimealika wachekeshaji wote, nimealika video vixen wote, nimealika Bongo Movies wote. So popote walipo wawe wamefika, wamefanikiwa kufika, kwa sababu swala langu lilikuwa ni la haraka kidogo. Hata nilipopost album yangu, EP yangu, ni kwa sababu nilistopisha mara ya kwanza kwa sababu ya janga la Kariakoo. So muda ulikuwa tena hauruhusu, na ndio maana nimetoa ngoma na bado naendelea kuwafanya mashabiki.
Hivi ni kweli unajifungiaga na Harmonize ili kuwakalisha wengine kwenye collab?
Wala swali gani hilo?
Makameramani mpo sawa? Oh, anaanza eh? Ah, si ndo wajiji chapo.
Jamani, tupate utaratibu mzuri basi tufanye, muda unaenda jamani.
Nasikia mimi nikianza tu interview kuna tulia hapa.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ah, ampe nafasi huko tena sasa. Oa, mimi naanza kubwa. Bwana yes, tuko live hapa Amel Inda katika
Jamani. Jamani tafadhali kidogo tusikilizane basi. Watoto wako tusikie maswali tutajibu nini sasa? Kaka zangu tuendelee.
Sawa. Bana, kutokea hapa Amel Inda kwenye uzinduzi wa EP ya Ibraah kutoka Konde Gang Air Piano. Bana, tayari tumezungumza naye mengi hapa, na moja maswali ambayo ameajibu pia hapa ni pamoja na Harmonize kumuimba Kajala kwenye ngoma yake, kipande ambacho alisema mama ni wengi, wanaweza kaa hapa wengi, lakini mama yao Kajala anaweza kaa ndo peke yake ambaye anamtambua na anamuelewa. So ametolea ufafanuzi kama inawezekana pia Harmonize na Kajala tutakuwa wamerudiana. Ameajibu pia Ibraah hapa, lakini pia nimezungumza naye kuhusiana na moja masuala ambayo amejibu hapa kuhusiana na yeye kumwalika Baba Levo ambaye kwa siku za hivi karibuni inaonekana wako tofauti, lakini still pia kwenye ile ametolea ufafanuzi. La mwisho pia jingine ambayo tumemuuliza ni kuhusiana na albamu yake ama no EP yake ambayo ameitoa hapa sasa hivi anaizungumziaje? So hebu msikilize Ibraah kile ambacho amekizungumza hapa, na pia utakuwa na maoni gani. Hii ni Bongo Plus TV, jaribu kutoka Galaxy 96, Victor Madaha. Asante.